Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Uwezo wa kutetewa kwa Watanzania wote wanyonge, maeneo yao yakivamiwa, uamuzi mbovu wa kiserikali ukitolewa, wakawa wanatetewa na serikali. Hayo mambo hayatowezekana kwa sasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi sote linatugusa. Kwa hiyo hatua hii ya serikali kupeleka muswada kwamba rais asishitakiwe, kwamba makamu wa rais asishitakiwe, kwamba spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano asishtakiwe na jaji mkuu hivyo hivyo, ni hatua ambayo inapaswa kuwapa ujumbe wa Tanzania kwamba serikali ya awamu ya tano haina haya na haitakoma kuvunja haki za binadamu. Tunapaswa kuishikisha adabu kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tunapaswa kuionyesha kwamba tumechoka. Tunapaswa kuionyesha kwamba imeshindwa na inavuruga haki za binadamu. Na kwa hiyo malipo pekee ya kuilipa ni Oktoba kuiondosha madarakani. Tunapaswa kuipa ujumbe maalum kwamba hata rais sio mfalme, anaweza kushtakiwa. Kwa hili ndio tulilotaka kuwaeleza waandishi wa habari na kulipa uzito wake maalum. Asanteni sana. Kama kutakuwa na swali lolote, karibuni. Maswali?
Labda mimi nichokoze swali moja au mawili.
Chokoza tu, karibu.
Katika njia hiyo.
Asante. Maswali mengine? Tunakusanya maswali alafu tunayajibu yote kwa pamoja. Yameisha? Ndio hayo hayo. Tuanze na hayo tutayaeleza, ndio yatayozalisha maswali. Sawa. Kwanza ni kweli tumewasikia wenzetu Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamezindua mchakato wa kutia nia katika ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwataka wanachama wao wajitokeze wanaotaka kuwania nafasi hizo. Lakini pia tumewasikia wakizindua mchakato kama huo kwa Zanzibar, kwamba wanachadema wanaotaka kujitokeza kugombea urais, tumwache asimamishe huyu bwana. Okay. Ushasimamisha. Asante. Tumewasikia wenzetu Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakitangaza mchakato wa kuwataka wanachama wake wanaotaka kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wafanye hivyo, na tumewasikia pia wakitangaza mchakato kama huo kwa Zanzibar. Sasa ninachoweza kusema ni kwamba CHADEMA ni chama cha siasa chenye haki zote za kujipanga na kufanya siasa. Katika kipindi cha uchaguzi kama hiki, inatarajiwa kwamba CHADEMA wana haki ya kujipanga kwa ajili ya uchaguzi, ikiwemo kuandaa wagombea wake wa ngazi zote na katika eneo lolote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Kwa hiyo response yetu sisi ni kwamba CHADEMA wana haki na wanachokifanya ni kitu ambacho kinaweza kufanywa na chama chochote cha siasa. Lakini la pili, tumemsikia katibu mkuu wa CHADEMA akisema kwamba milango ya ushirikiano iko wazi kwa CHADEMA, na mimi kama katibu mkuu, baada ya kusikia kauli hii, siku moja tu baada ya kauli yenyewe kutolewa na ndugu John Mnyika, nilimwandikia barua katibu mkuu wa CHADEMA kumweleza jinsi ambavyo ACT Wazalendo tumeipokea kauli hiyo kwa mikono miwili na kumuonesha utayari wa ACT Wazalendo kwenda katika ushirikiano, na hivyo hivyo kumweleza kwamba tuko tayari mchakato huo sasa wa mazungumzo kuanza.
Na muda wote tumekuwa tukisema kwamba ACT Wazalendo tunaamini katika ushirikiano, kwa sababu ndio silaha pekee ya kuhakikisha kwamba CCM itatolewa madarakani mwaka 2020. Tukiweza kushikamana kwa pamoja, tukaweka tofauti za kiitikadi pembeni, tuna fursa kubwa sana ya kuiondosha CCM madarakani, kwa sababu CCM ya sasa ni dhaifu maradufu. Tukishikamana tu itaondoka. Lakini pia tunahitaji kushikamana ili tuweze kuwakomboa Watanzania. Uchumi wa nchi umevurugwa, haki za binadamu zinavurugwa. Tunahitaji kuwa na mshikamano utoiondosha CCM madarakani na kuwakomboa Watanzania ili waweze kupata maendeleo. Kwa hilo ndio ninaloweza kulisema mpaka sasa. Na jambo kubwa katika mambo ya ushirikiano ni utayari. Sasa kama CHADEMA wameonesha utayari na wametangaza kwamba mchakato sasa unaweza kuanza, na sisi ACT Wazalendo tumeonesha utayari na tumewajibu kwa barua. Hiyo inakupa picha kwamba tunakoenda ni kuzuri. Kwa hiyo siwezi kutoa maelezo zaidi ya hapo, zaidi ya kusema kwamba ACT Wazalendo tuna matumaini makubwa sana. Bado tuna uwezo katika muda uliopo kutengeneza vuguvugu kubwa litalohakikisha tunakwenda katika uchaguzi katika mshikamano. Kwa hilo nikijibu suala la umoja. Jingine linahusu wagombea. Sisi tumejipanga katika hatua ya kwanza. Mwezi Mei nilitangaza mimi kama katibu mkuu kwa wanachama wetu wanaotaka kujitokeza kwenye nafasi za udiwani na ubunge watangaze nia. Na tunashukuru kwamba wanachama wengi zaidi ya 200 mpaka sasa wametangaza nia za kugombea nafasi za ubunge. Na katikati ya mwezi Juni tutazindua rasmi mchakato wetu sasa wa kuanza kuchukua fomu, kurejesha fomu, kura za maoni na uteuzi wa wagombea wa ngazi za udiwani, ubunge na urais wakati huo utapofika. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi wetu. Asanteni sana. Maswali?
Kwenye swala la hao waliotia nia, upande wa rais hakuna mtu aliyetia nia.
Mkazo mkubwa katika mwezi Mei na Juni ulikuwa kupata orodha ya watiania ambao wako tayari katika ngazi ya udiwani, ubunge na uwakilishi kwa Zanzibar. Naam, karibu Faki.
Jana CUF kupitia mkurugenzi wao wa uchaguzi na mipango ametangaza kwamba kipo tayari kushirikiana na chama chochote cha upinzani ambacho kina dhamira ya kuiondoa CCM. Hamuoni kwamba washafungua milango na wao, yani nafasi yenu kama ilivyo walivyofanya kwa CHADEMA?
Asante Faki. Mwingine tunakusanya raundi ya pili. Karibu Sheila.
Mimi nilikuwa nataka kufahamu kwa nini mmefungua kwa madiwani tu na wabunge, kwa nafasi ya urais, kwa nini bado hamjatoa hiyo nafasi kwa mtu ambaye anaonyesha nia?
Asante. Mwingine wa mwisho. Asante. Sisi tulishaacha kuzungumza habari za CUF. Mara zote tukiwa tunaulizwa maswali ya CUF huwa hatuyajibu kwa sababu CUF tumeshamalizana nayo. Mwezi wa tatu tumepokea viongozi wengi waandamizi waliokuwa CUF, wamekwisha kuja ACT Wazalendo. Tumeshafanya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama na wengi wao wameshashika dhamana kubwa sana za uongozi ndani ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo huwa hatupendi mara nyingi kuizungumzia CUF, tumeshamalizana nayo. Isipokuwa ninachofahamu ni kwamba unapozungumzia umoja, sharti uwe umoja wa vyama kwanza makini, pili vyenye dhamira ya dhati ya kuiondosha CCM na kuwakomboa Watanzania ili waweze kupata maendeleo. Kwa hiyo haiwezi kuwa umoja wa chama kwa sababu ya jina tu kwamba hiki ni chama cha upinzani. Lazima chenyewe kikisimama.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.